Meli ya kwanza iliyotengezwa hapa nchini leo iling'oa nanga kutoka bandari ya Kisumu ikiwa na shehena ya mizigo kuelekea taifa jirani la Uganda. Meli ya MV Uhuru 2 ilipokezwa rasmi Wizara ya Uchukuzi, inatarajiwa kuimarisha usafiri katika ziwa Viktoria na kuimarisha uhusiano wa kibiashara katika ukanda wa Magharibi, kama anavyotuarifu sasa Laura Otieno.
Alhamisi ya dhuhuri katika bandari ya Kisumu, MV Uhuru 2 iling'oa nanga na kuelea ziwa Viktoria. Meli hii yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4 ndiyo meli ya kwanza kutengenezwa humu nchini na maafisa wa KDF kwa ushirikiano na wahandisi kutoka kampuni ya Damen. Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya akimiminia sifa kampuni ya Kenya Shipyards kwa kuonyesha ustadi wa ujenzi wa meli.
The shipyard is capable of not only constructing cargo vessels, but also passenger and fishing vessels. As we hand over MV Uhuru 2 to the Ministry of Transport, we are not just transferring a vessel, we are entrusting a legacy.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir alitaja umahiri wa meli hii iliyo na uwezo wa kupakia shehena ya tani 1063 za bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya petroli. Usafiri wa meli hii ukitarajiwa kuimarisha biashara kati ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The vessel, capable of handling just slightly over 1,000 metric tons of net cargo per voyage, will be key asset in fostering trade along the northern corridor to Uganda while extending Kenya's reach into the central corridor via the port of Mwanza in Tanzania.
We wish to do every week 3 voyages, both going to Jinja, Port Bell and Mwanza. And we expect by the targets that we have, we will improve on our tonnages.
MV Uhuru 2 itapakia katika bandari ya Kisumu ambayo ilinakili usafiri wa mizigo yenye uzani wa tani 127,000 mwaka jana. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.